Huyu ndiye anastahili kutupigia makofi sisi. Pastor Joy, tupigie makofi. Amen. So kama unaandika, niruhusu kwa hizi dakika 30 nikufunze neno kwa ufupi na Mungu ataitwa Mungu mwaminifu. Lakini pia mniruhusu nishukuru wale ambao walikuja mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Wenye walikuja kesha, inua mikono juu. Wenye walikuja. Hey, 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 hey. Wenye walikuja. Sasa nataka nyinyi mshushe. Wenye hawakukuja tuinue kwa uaminifu. Kwa uaminifu wenye hatukukuja. Haya, tupigie makofi mazuri wenye walikuja. Gonga makofi mazuri kwa wenye walikuja. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Walikuja kwa wingi, ukawa mkesha wa baraka sana. Sasa next tunafanya mkesha ya wenye hawakeshangi. Salimia jirani yako, wewe unakeshanga? Mwambie kama ukeshangi ni siku yako. Ni siku yako tutafanya mkesha. Mwingine nilimwandikia message nikamwambia karibu kwa mkesha. Akaniambia pastor itakuwa mchana. Muuliza jirani yako unakeshanga mchana? So nilishanga na huyu ndugu anakeshanga mchana. Lakini sijui kama na wewe unakeshanga mchana. That is why haukukuja usiku. Kuna watu wanakesha mchana, lakini next itakuwa usiku. Mwambie jirani yako itakuwa usiku. So niruhusu nikufunze neno hili ambalo litakuwa la baraka kwako, ambayo timu inasema acha hofu, una Mungu mkuu. Acha hofu, una Mungu mkuu. Acha hofu, una Mungu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha hofu, una Mungu mkuu katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie my neighbor, acha hofu, una Mungu mkuu. Mwambie tena, acha uoga, una Mungu mkuu. Mwambie kile kinachokuogopesha hakizidi nguvu Yesu, hakizidi nguvu Mungu. Mwambie Mungu uliye naye ana uwezo kuliko kile kinachokutisha. Mwambie acha hofu, una Mungu mkuu katika jina la Yesu. Sasa tukisema may the grace na tutoe sadaka, si tumemaliza? Hiyo neno imeingia kabisa. So ukisahau mambo mengine yote, usisahau hilo. Acha hofu, una Mungu mkuu. Jipige kifua, jipige kifua. Fanya tu hivi. Sema kama wewe ni mbarikiwa, sema mbarikiwa. Acha hofu, una Mungu mkuu. Sema mbarikiwa. Usiseme mimi, taja yako. Sema mbarikiwa. Acha hofu, una Mungu mkuu. Acha uoga, una Mungu mkuu. Sema acha uoga, una Mungu mkuu. Na yale atakayoyafanya ni makubwa. Sema moyo wangu, nafsi yangu, roho yangu, tulia, acha uoga, una Mungu mkuu katika jina la Yesu. Amen. So tusome Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10. Niombe kama microphone nyingine iko, mupee Mama Mbarikiwa. Hiyo Biblia yake ya Kizungu huwa ninaipenda. Ina vitu ambazo zinataka kuambatana na yangu. So huwa ninashukuru sana. Isaya 41 mstari wa 10. Yangu kwa Kiswahili inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen. Sema amen. Aha, hii ya Kiingereza ambayo ni Message Bible, kwa kale ka kitu ka kwanza anasema ya kwamba don't panic. Mwambie mwenzako ya kwamba don't panic. Mwambie don't panic. Kuna watu mmepanic na unaangalia kitu ambaye inakupanikisha ni kitu. Anasema don't panic. Mama Mbarikiwa, umepata?
Nasema nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes. Aha.
Isaiah 41 verse 10.
Yes.
Neno linasema, do not be afraid.
Do not be afraid.
I'm with you.
I'm with you. Oh my God.
I'm your God.
Yes.
Let nothing terrify you.
Rudia.
Do not be afraid.
Yes.
I am with you.
Aha.
I am your God.
Yes.
Let nothing terrify you.
Aha.
I will make you strong and help you.
Amen.
I will protect you and save you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasema kwamba don't panic, I am with you. Ya Kiswahili anasema ya kwamba usiogope kwa maana mimi Mungu niko pamoja na wewe. Dumo ya kwamba wana wa Mungu tumeogopa. Na mara nyingi ukiangalia, yes, sikatai uchumi wa nchi ni mbaya, sijakataa. Sijakataa ya kwamba mambo sio mazuri, sijakataa. Lakini angalia neno la Mungu linatuambia nini? Biblia inasema ya kwamba wakati Misri, Waisraeli walikuwa Misri, Biblia inasema palikuja jangwa ya njaa. Sema njaa. Ilikuja njaa. Lakini neno la Mungu linasema wale ambao walikuwa Gosheni walikuwa watu kama wewe, ambao wanamwamini Mungu kama wewe, ambao wameokoka kama wewe. Lakini Biblia inasema wakati wengine around Gosheni wanakufa na njaa, watoto wanakufa. Neno la Mungu linasema ukiingia Goshen ungepata watoto wanacheza chakarongo na maziwa ya packet, ungepata watoto wanacheza chakarongo na biscuit, ungepata watoto wanacheza chakarongo na mikate. Wengine wanakufa na njaa, lakini pande hii wanachezea chakarongo chakula. Kwa sababu gani? Aliwaseparate na wengine, akawatunza, akawasaidia, akawaimarisha na akawa mkono wa kusupply katika maisha yao. Ndio maana nataka nikwambie leo, usiogope, Mungu ako pamoja nawe. Usiogope, Mungu ako pamoja na watoto wako. Ninajua ya kwamba ukitazama wale ambao umezaliwa na wao, unaona wengine wameinuka, unaona wengine wamebarikiwa zaidi, unaona wengine wamefika mbali kuliko wewe. Nataka nikwambie usiogope. Hata Biblia inasema ya kwamba Elisha alimuona mfalme anapanda magari yake na akaenda, aliogopa kama wewe. Lakini Biblia inasema na malaika wa Bwana akamshika kwa viuno, akamfikisha mbele kabla ya wenye magari kufika. Nataka nikwambie leo, hawajaenda mbali zaidi yako, wewe utaenda zaidi yao kwa jina la Yesu. Utafanya makubwa kuliko wao. Wanaweza wakakuringia, wakati unaona wengine wanatembea wakiwa wameshikana, wakiitana honey, wakiitana sweet, wakiitana lollipop, wewe ukajiona ni kama hakuna yeyote anayekutazama. Nataka nikwambie leo, Bwana na mume wako, Bwana na siku yako, na atafanya kilicho chema katika jina la Yesu. Acha kuogopa. Watoto wanaweza wakakusumbua, lakini nimekuja kukwambia aliyewaumba hata waharibike, atawatengeneza, atawarudisha kwa laini, atawarudisha kwa nafasi. Mume anaweza kukusumbua, lakini usisahau, sio wewe ulijipea mume. Kuna mwenye alipeana mume katika maisha yako na atamubadilisha kwa jina la Yesu, atamubadilisha katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Pande hapa, pande hii tuseme haleluya. Hii side tuseme haleluya. Tuseme haleluya. Tuweke mikono juu tuseme amen. Pande tuweke mikono juu tuseme amen. Kwa pamoja mikono juu tuseme haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nasema tuweke mikono juu. Kuna kitu nataka nikwambie. Weka mikono yako juu. Father, in the mighty name of Jesus, mikono hii ninaibariki. Watu hawa ninawabariki. Watumishi hawa ninawabariki. Chochote ambacho kimewaogopesha ninakipinga leo katika maisha yako katika jina la Yesu. Chochote kimekukimbiza ninakipinga leo katika jina la Yesu. Bwana kusimamishe na akusaidie katika jina la Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa acha nikupe mambo tano ambayo ni sababu za wewe kutoogopa. Sababu tano za kutoogopa. Sababu tano za kutoogopa. Kwa nini Mungu anakuambia usiogope? Kuna sababu tano ambazo nataka nikwambie mahali hapa. Number one ni kwa sababu ama ni kwa maana Mungu ako pamoja na wewe. So haitakikani uogope wakati unajua Mungu ako pamoja na mimi. Haitakikani uogope wakati unajua watoto wangu wako pamoja na Mungu. Kinacho create fear katika maisha yako ni kwa sababu hauna uhakika ya kwamba Mungu Ako pamoja na wewe. Nataka nikupe uhakika leo, kama tayari umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, elewa ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo weka hofu kando, weka uoga mbali na maisha yako. Kwa sababu gani? Uliyempokea ana nguvu, ana uwezo ya kukupigania, ya kukutetea, ya kukudefend na kukutoa katika maisha ya uovu ambayo yanakung'ang'ania katika jina la Yesu. Na mchana wa leo kuna mikono ya ibilisi itapoteza maisha yako, kuna mikono ya wachawi watapoteza destiny yako, kuna mikono ya waganga itapoteza kizazi chako katika jina la Yesu, kwa sababu uliyemuamini ni lazima kutetee, ni lazima kupiganie, ni lazima kusaidie katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Sasa angalia andiko hili. Alamanda la basaka taya. Romans chapter 8 verse 31. Mazonderibokota riamando. Romans chapter 8 verse 31. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Umepata hiyo? Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Wa Kiingereza, haleluya.
Neno linasema kwamba in view of all this, what can we say?
Yes. Aha. What can we say?
If God is for us, who can be against us?
Aha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ni yuko upande wetu, who can be against us? Nani atakuwa kinyume na wewe? Nani atakupinga? Nani atakuzuia? Ni nani atakulaani? Ni nani atakuroga? Mungu akiwa upande wako. Ni nani atakutakia mabaya? Mungu akiwa upande wako. Nataka nikwambie mchana wa leo, itakula kwao katika jina la Yesu. Katika mwezi wa 8 hakuna mabaya atakuwa juu yako, hakuna mabaya atakuwa juu ya ndoa yako, kwa sababu Bwana ako pamoja na wewe. Sema amen. Oh my God. Sasa angalia, nini maana ya Mungu kuwa upande wako? Nini maana ya Mungu kuwa upande wako? Number 1, Mungu kuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nini maana ya Mungu kuwa upande wako? Number 1, ni neema ya Bwana kuwa juu ya maisha yako. Ni neema ya Bwana kuwa juu ya maisha yako. Zaburi inasema ya kwamba ni kwa sababu ya neema na rehema za Bwana ndiyo maana sijaangamia. Inamaanisha nini? Nilikuwa na uwezo wote, possibilities zote zilikuwepo za kufanya niangamie, lakini kwa sababu ya neema na rehema za Bwana zimeniondolea maangamizo katika jina la Yesu. Ninamwomba Bwana katika mwezi wa 8 uwepo wake utatembea na wewe, neema ya Bwana itakuwa juu yako, na Mungu ako pamoja na wewe. Acha hofu, usiwaogope wachawi, usiwaogope waganga, usiwaogope magonjwa. Bwana ako pamoja na wewe, atakupigania, atakutetea, atakulisha, atakuvalisha mwezi wa 8, atakupigania mwezi wa 8, atakuwa ngao ya maisha yako katika jina la Yesu. Yeye ndiye utukufu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye Bwana ndiye utukufu wako. Acha hofu. Lakini namba 2, Mungu kuwa pamoja na wewe inamaanisha ni kibali cha Mungu kuwa juu yako. Inamaanisha kibali cha Mungu kuwa juu yako. Neno la Mungu linasema Esther alikuwa mtoto ambaye amelelewa na mjomba, hakulelewa na wazazi. Lakini neno la Mungu linasema wakati mfalme Ahasuero ameasiwa na mke wake, akataka aoe mke mwingine. Biblia inasema walimachi wadada warembo zaidi ya maelfu wakimachi. Miss nani? Miss Kenya. Wote walimachi. So wanamachi, kila mtu anaonesha urembo wake. Mwenye anaonesha miguu, mwenye anaonesha mikono, mwenye anaonesha shingo, mwenye anaonesha mgongo, mwenye anaonesha together in one. Kila mtu akaonesha yake. Lakini neno la Mungu linasema na Esther akapata kibali machoni pa Mungu. Hakuolewa sababu ya urembo, Aliolewa sababu kibali cha Bwana kilikuwa juu ya maisha yake. Nataka nitangazie katika moto katika ibada ya leo. Kuna kibali cha Bwana kitatembea na wewe mwezi wa 8. Kuna kibali cha Bwana kitakuwa juu ya biashara yako. Kuna kibali cha Bwana kitakuwa juu ya mikakati zako, na chochote utakachokifanya kitafanikiwa katika jina la Yesu. Receive favor from above katika jina la Yesu. Nasema pokea kibali cha Bwana, pokea kuwezeshwa na Bwana. Mwezi wa 8 wezeshwe na Bwana katika jina la Yesu. Mahali wengine mlifukuzwa mwezi wa 7, msishangae wakiwakumbatia mwezi wa 8. Mahali mlinenwa vibaya, msishangae wakiwatolea ushuhuda mzuri mwezi wa 8. Kwa sababu gani? Aliye na kibali cha Bwana hawezi akanenwa vibaya. Aliye na kibali cha Bwana hawezi akafukuzwa. Wengine wanaweza nyimwa, lakini sio wewe. Kuna kibali cha Bwana kitakuwezesha katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Ala mandere bosando. Sema amen. Lakini namba 3, Mungu kwa upande wako inamaanisha nini? Inamaanisha utisho wa Mungu unakuvaa. Utisho. Inamaanisha utisho wa Mungu unakuvaa. Unaelewa maana ya utisho? Kuna mtu ambaye ukimuona unamuogopa, ni kama anakutisha. Hakutishi kwa sababu sura yake ni kama zombi, hapana. Unasikia tu kuna kahofu ndani kanakwambia usichezee hapo. Hii simu kama ni ya nani usichezee. Na sio kwamba nagongana mangumi na kutoana meno, hapana. Ni kwa sababu hofu ya Bwana iko juu yake. Angalia neno la Mungu linasema Ibrahimu akadanganya mfalme ya kwamba Sara si mke wangu bali ni dada yangu. Biblia inasema ya kwamba alipomchukua akaenda naye kwa bedroom akijua kwamba leo siku ya leo ni siku ya machi vizuri. Neno la Mungu linasema na Bwana akazungumza naye akamwambia usimuguze huyo kwa sababu ni mke wa nabii, ni mke wa nabii. Alizungumziwa na sauti ambaye hakuona mtu yeyote akiongea na yeye. Lakini Biblia inasema ya kwamba pakawa na utisho wa kiungu juu ya maisha ya mtumishi wa Mungu. Biblia inasema akamrudisha kwa Ibrahimu akipeleka sadaka. Alimrudisha kwa Ibrahimu akipeleka zawadi. Kwa sababu gani? Miongoni mwa wadada wa kuchezewa, yeye Sara hakukuwa miongoni mwa watu wa kuchezewa, kwa sababu utisho wa Bwana ulikuwa juu yake katika jina la Yesu. Ninatabiria mtu katika ibada ya leo, kuna utisho wa Bwana utatembea juu yako. Wanayechezea wengine hawatakuchezea wewe, hawatachezea kazi ya mikono yako, hawatachezea ndoa yako, kwa sababu utisho wa Bwana utaambatana na wewe, utakuvaa katika jina la Yesu. Sema haleluya. Hii side umwami Yesu afume. Ni kama next Sunday mubadilishane. Bwana Yesu asifiwe. Side yetu sema amen. Haleluya. Hii ni side ya walimu. Hii nao ni side ya wainjilisti. Wainjilisti ndio wanapenda kelele. Walimu nao wanapendanga. Sema haleluya. Lakini neno limetuambia hapo ya kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna yeyote atakuwa juu yetu ama kinyume nasi. Nini maana ya watu kuwa juu yako ama ya watu kuwa against you? Nini maana yake? Number one, anasema kwa mfano, anazungumza akisema hivi, ni nani atakaye kuwa kinyume na wewe wakati Mungu ako upande wetu? Umeelewa sasa? Mungu kwa upande wetu kuna kibali, kuna neema na kuna utisho wa Mungu ambao unatembea na wewe. Sasa nauliza, ni mganga gani anaweza laani aliyebarikiwa na Mungu? Ni mganga gani anaweza roga aliye na kibali cha Bwana? Unajua kama ni uchawi ilitumika pia wakati wa Esther, sababu kila kiongozi wa serikali alikuwepo alitaka mtoto wake aolewe na mfalme. So in other word, wengine walienda wakiwa wamevaa mailizi. Wengine wanasema kwamba kakianza kumachi kaanguke ndiyo kapate aibu. So hiyo uchawi yote ilikuwa, lakini uchawi yote walitumia haikumkamata, haikumshika Esther, haikumwangusha Esther. Hata wewe haitakuangusha katika jina la Yesu, haitakushika katika jina la Yesu. Wanaweza kuwa kinyume na wewe, but hawatafaulu na hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Ni lazima tu kuna jambo litatokea katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Lakini wakati anasema ni nani atakuwa juu yetu ama kinyume nasi, anazungumza jambo hili, ni nani atakayeweza kukupinga? Kukupinga ni nani? Kupinga kile unachokifanya ni nani? Kupinga kile unachokipanga ni nani? Kuna watu ambaye wamejipea kuwa ni kama wana kazi ya kupinga kila kitu unachokifanya, ya kupinga kila kitu unachokipanga. Wengi mnapanga miradi, lakini hakuna hata moja inafanikiwa. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaipinga isifaulu. Sasa Mungu anasema kama hutaki kupingwa mwezi wa 8, hakikisha ya kwamba Bwana ako upande wako. Akiwa upande wako, wale wanayekupinga atawapinga mwenyewe. Wale wanayoinuka kinyume na wewe atawashusha mwenyewe. Wale wanayekuroga usiku wa manane atadili nao wenyewe. Kwa sababu gani? Ako pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana mwezi wa 8 awe pamoja na wewe, awe pamoja na uzao wako, awe pamoja na kazi ya mikono yako, awe pamoja na wewe katika huduma, awe pamoja na wewe kiafya katika jina la Yesu. Kuna magonjwa yanaweza kumba kila mtu, lakini unajipata kwamba wewe hiyo ugonjwa haikufikii. Kwa sababu gani? Bwana anaiziwia katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema, Omwami Yesu afume. Sema haleluya. Neno la Mungu linasema ikanyesha mvua ya mawe. Sema mvua ya mawe. Mvua ya mawe ikanyesha Misri, ikaharibu namba 1 mimea, namba 2 ikaharibu miti, namba 3 ikaharibu watu, namba 4 ikaharibu wanyama. Lakini neno la Mungu linasema ukiingia katika Goshen, wanyama wa Goshen hakuna yeyote aliharibiwa na mvua. Ukiangalia miti ya Goshen inameremeta. Ukiangalia mazao ya Goshen yanameremeta. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema naye Mungu aliizuia ile mvua ya mawe haikuingia wapi? Gosheni, katika jina la Yesu. Ninakuombea mwezi wa 8, Bwana zuie maovu yasiingie nyumba yako. Bwana zuie maovu yasiingie familia yako. Bwana zuie maovu yasiingie katika huduma yako katika jina la Yesu. Unaweza kuwa katika gari, my friend, likafanya masema zote, lakini ukatokea ukiwa unamtukuza Bwana, ukatokea ukiwa unamsifu Bwana katika jina la Yesu. Kwa wenye watafanya maajali, ninatangaza roho ya ajali iwe mbali na maisha yako katika jina la Yesu. Roho ya maajali iwe mbali na maisha yako katika jina la Yesu. Kama naamini useme amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili, kwa nini hatuogopi? Jambo la pili anasema ya kwamba usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Hatuogopi kwa sababu Mungu ni Mungu wetu. Huyu sio Mungu wa Ibrahimu, huyu sio Mungu wa Zakayo, huyu sio Mungu wa Zakaria. Mungu ni Mungu wetu, sio Mungu wa bishopu wako, ni Mungu wako. Sio Mungu wa uvasia wako, ni Mungu wako. Anasema usiogope kwa sababu Bwana ni Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Wafalme wa Kwanza 19:26. Wafalme wa Kwanza 19:26. Mazonderiamando mazeriamakatayanama. Sorry, nimesema Wafalme wa Kwanza, ni Wafalme wa Pili. Sorry. Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 19 verse 26. So nisome kwa Kiswahili, wa Kiingereza tasoma. Ndiyo sababu wenyeji wao walikuwa na nguvu chache. Unaona? Ndiyo sababu wenyeji wao walikuwa na nguvu chache, wakafadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, na kama ngano iliyokaushwa kabla haijaiva. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba kwa sababu Mungu alikuwa Mungu wa wana wa Israeli, baada ya kuwaona walikauka kama jinsi tawi inanyauka, walijawa hofu, walijawa uoga. Kwa sababu gani? Mungu alitembea na Waisraeli. Biblia inasema ya kwamba katika nchi walipita, waliwapea njia, Waliwapea nafasi. That is why Biblia inasema Balaamu alipoangalia akasema wakiingia kwa nchi yangu wataramba kila kitu. Akakimbia kukodisha waganga ambaye ni Balaki akuje awalaani. Kwa sababu gani? Mungu wao alitembea nao na wakatembea katika utisho wa Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini jambo la tatu, kwa nini hatuogopi pastor? Kwa nini? Jambo la tatu, Bwana anasema ya kwamba anasema nitakutia nguvu. Tumesoma hiyo katika Isaya. Anasema usiogope kwa sababu mimi Bwana nitakutia nguvu. Swali ni utakuwaje na nguvu na baadaye uogope? Utakuwaje na nguvu na baadaye uogope? Wanayoogopa ni wale ambao hawana nguvu. But wale walio na nguvu hatuogopi, tunaweka kifua mbele. Sio nguvu yetu inatupa kushinda, ni yule tuliyemwamini, ni yule anayetembea na sisi ndiye anatupa kushinda. Sasa kwa sababu hiyo hatuwezi tukaogopa katika jina la Yesu. Tusome kitabu ya Yeremia, Yeremia 15 mstari wa 11. Jeremiah chapter 15. Yeremia 15 mstari wa 11. So, soma.
Neno linasema,
Yes.
I will put jewels on you, bracelets and necklaces.
Yes.
Amen.
Neno la Mungu linasema Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu upate mema. Jeremiah 15 verse 11. Anasema Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu na upate mema. Bwana kutie nguvu mwezi wa 8. Hii ni mwezi wa kupata mema Bwana. Usitembee kama mtu ambaye unanyongonyea. Anasema nitakutia nguvu nawe utapata mema. Angalia jambo lingine anasema hakika nitamlazimisha adui akusihi wakati wa uovu na wakati wa taabu. Amen. Unaona? Bwana atakutia nguvu, atakupa mema. Lakini namba 5 anasema atamlazimisha adui anyenyekee juu yako, atalazimisha adui anyenyekee chini ya miguu yako. Sasa usiogope mahadui, baraka zingine zinakwamilia mikono ya mahadui, usiwaogope. Kwa sababu gani? Bwana atawalazimisha watoke katika territory yako. Bwana atawalazimisha waiache ndoa yako. Bwana atawalazimisha waache akili za watoto wako. Wale wote ambao ni mahadui wanaosimama kinyume nawe, kinyume na familia yako, kuna Bwana mwezi wa 8 atawalazimisha. Inawezekana maneno yako haijawaondoa, inawezekana maneno yako haijawaweka mbali, lakini nimekuja kukwambia mchana wa leo, kuna neno la Bwana litawalazimisha, kuna mkono wa Bwana utawalazimisha, kuna kibali cha Bwana kitawaweka mbali na maisha yako katika jina la Yesu. Na mwezi wa 8 hawatasimama mbele yako, hawatajidai mbele yako, hawataonyesha kifua mbele yako, hawatajigamba mbele yako, hawatajisifu mbele yako, kwa sababu Bwana atawalazimisha na wewe utapokea mema kwa jina la Yesu. Ninatabiria mtu katika ibada hii, mwezi wa 8 upokee mema katika kazi, upokee mema katika familia, upokee mema katika huduma katika jina la Yesu. Bwana kupe mema. Unaweza toka asubuhi mikono mitupu. Nina imani na huyu Mungu hata kuruhusu rudi nyumbani mikono mitupu. Utarudi na mema katika jina la Yesu. Nasema utarudi na mema katika jina la Yesu. Tarajia mema katika njia zako, usitarajie mabaya. Wewe sio agent wa mabaya, wewe ni agent wa mema. Wewe ni mshuhuda wa mema katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Lakini jambo la nne, sema jambo la nne. Kwa nini nisiogope pastor? Sasa unaona wale ambao mnatembea na uoga ni kwa sababu mnamuona adui kuwa mwenye nguvu. Hamumuoni Mungu wenu kuwa mwenye nguvu. Anasema atawalazimisha. Unaelewa maana ya kulazimisha? Yaani hawataki, lakini amewalazimisha. Kuna mapepo ambayo haitakangi kuacha mume wako. Kuna vitabia ambayo hazitaki kuacha mtoto wako. Kuna hali ambayo haitakangi.
Kuacha kazi yako, lakini nataka nikwambie mwezi wa 8, hizo hali zote, hayo mapepo yote, hizo tabia zote zitalazimishwa katika jina la Yesu. Zitalazimishwa na mkono wa Bwana na zitakuachia katika jina la Yesu. Na ninatangaza katika ibada ya leo, kama kuna katabia kama kusumbua, ninatangaza kalazimishwe leo, kakuachie kwa jina la Yesu. Kama kuna mapigo ambayo imekusumbua, yalazimishwe leo na yakuachie katika jina la Yesu. Sema niachie kwa jina la Yesu. Mimi si wako, mimi ni wa Kristo. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Usishangae mwezi wa 8 ukiona wavuta bangi wanaokoka. Usishangae mwezi wa 8 ukiona warevu wanaokoka. Usishangae mwezi wa 8 ukiona wezi wanabadilika. Usishangae mwezi wa 8 ukiona mtu alikuwa na ndoa ya mtu anarudisha. Usishangae. Sababu kuna mabadiliko ambayo Bwana atalazimisha yale yanayotutesa yatuachie katika jina la Yesu. Sema haleluya. Ayayaya. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Weka kwa makofi. Oh, ananipenda, ni wa uzima wa milele. Nasema Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Hey! Ai, Bwana ni wangu, wa uzima wa milele. Awe wako, awe wako. Hey, ananijali, ni wa uzima wa milele. Haleluya, unachelewa Bwana. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh, ninamupenda, ni wa uzima wa milele. Bwana Yesu wa uzima, Yesu ni wa uzima, anipenda wa uzima, anijali wa uzima, huyu Yesu wa uzima, Baba yangu wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, anipenda wa uzima, Yesu ni wa uzima. Haleluya! Yesu awe wako ili akupe uzima katika jina la Yesu. Achana mambo ya kutembea na Yesu wa wise man. Mfanye kuwa wako. Mfanye kuwa wako. Nimesikia wengine mnatoa ushuhuda, eti huyo mchungaji wetu ni noma bwana. Sikia nikwambie, unoma wa mchungaji haitakuwa unoma wako. Acha Mungu awe noma katika maisha yako. That is why namwambia hata mama pastor, Mungu awe wako. Una imagine mapepo yanaweza nyonga mama pastor na mimi ndio mchungaji. Mapepo inamkalia tena kwa shingo na inafanya ile mingine. Sema amen. Haitakuwa portion yako kwa jina la Yesu. Haitakuwa portion yako kwa jina la Yesu. Yesu awe wako katika jina la Yesu. Atakupa uzima kwa jina la Yesu. Atakupigania katika jina la Yesu. Atakutetea katika jina la Yesu. Hakuna yeyote atajigamba juu ya maisha yako, kwa sababu Yesu atapeana uzima katika maisha yako kwa jina la Yesu. Jambo la nne, kwa nini nisiogope? Anasema ya kwamba nitakusaidia. Si tumesoma Isaya? Anasema usiogope kwa sababu nitakusaidia. Hebu nikuulize, utakuwaje Mungu ndiyo msaada wako na unaogopa? Wengi mkiangalia kinachotuogopesha, haturecognize msaada wa Bwana. Sikia nikwambie leo, mwezi wa 8 fedha ya mfuko wake inaweza kauka. Ukaguza kwa mfuko hakuna, kwa M-Pesa hakuna, kufuliza wanakwambia hatukupei tena kwa sababu una deni haijalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda sijui kopa ama gani, wanakwambia bado tumekuweka katika red list. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, usikomee hapo. Angalia Bwana atakusaidia. Nasema angalia mbingu zitakusaidia. Angalia mbingu zitakusaidia. Neno la Mungu linasema Musa akatazama mbele na nyuma akakosa msaada. Kwa sababu gani? Anaona maadui wanawavamia. Akitazama mbele kuna bahari ya Shamu, watu wakalia. Imagine mzee kama wise man analia mpaka ukonda inamwangika, mate inamwangika. Unajua tumemuona akicheka, siku moja aliye uone, hautamtamani. Hata wewe ukicheka ni mzuri, lakini badilika ulie.
Utaona kila mtu anaangalia kando. Sasa wazee walilia, wamama wakalia, watoto ndio usiseme, wote wakalia. Musa kaangalia hali hii akasema hapana. Neno la Mungu linasema akatoka katikati yao. Sema kutoka katikati yao. Ninaomba Bwana mwezi wa 8 utoke katikati ya hizo shida, utoke katikati ya hizo changamoto, utoke katikati ya hiyo ugumu. Kuna mahali ambapo inabidi unatoka katikati ya shida na unaenda unamwangalia Bwana, unasema ya kwamba kama sio kunisaidia, sioni yoyote wa kunisaidia. Wakati Musa anamulilia Bwana, na Bwana akamupa cha kufanya. Sema akamupa cha kufanya. Mwezi wa 8 Mungu akupe cha kufanya kwa jina la Yesu. Nasema mwezi wa 8 Mungu akupe cha kufanya kwa jina la Yesu. Kuna jambo naweza lifanya likakutoa katika changamoto yako. Kuna jambo naweza lifanya likakutoa katika mateso yako. Akamupa cha kufanya. Ona cha kufanya kilikuwa gani? Akamwambia una nini? Akasema niko na fimbo. Salimia jirani yako mwambie wewe una nini? Hata kama hauna pesa, wengine mnaruga mzuri. Wengine hamunanga lugha mzuri lakini mna appearance nzuri. Wengine inawezekana kuwa appearance yako haiwezi tamanika lakini unapata kwamba uko na shape nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Una nini wewe? Kuna kitu Mungu atakitumia. Yule mama alimwambia kwamba sina kitu, akamwambia una nini? Akasema niko na mafuta kidogo tu. Akamwambia hiyo imetosha kukuokoa katika umasikini. Nataka nitangazie mtu katika ibada, kale kadogo uliko nako atakatumia kafanye mambo makubwa, atakatumia kafanye mambo makubwa. Sio wingi wa vitu inafanya mambo makubwa. Hako kadogo kanaweza fanya mambo makubwa. Alipata yule kijana wakati Yesu anataka kulisha watu 5,000 na zaidi, akapata mikate 5 na samaki 3. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia wanafunzi, hii inafaa nini kwa umati ya watu kama hawa? Nataka nikwambie leo, usisikie sauti ya wale wanayekudunisha, usisikie sauti ya wale wanayekurudisha chini. Kuna sauti ya Bwana inatoanga chini ikipandisha juu, na anaweza tumia hako kadogo uliko nako. Biblia inasema alichukua tule tusamaki na tule tumikate, akatuinua, akatuombea, akatutakasa, tukabariki, akatubariki. Biblia inasema watu 5,000 wakati alishusha, aliwagawia, wakakula, wakashiba, wakaenda nyumbani wakiwa na msifu Bwana, na vikapu 12 zikabaki katika jina la Yesu. Katika mwezi wa Agosti, wengine mtakula na mtasaza. Haujawahi kuwa na shopping, utafanya shopping. Haujawahi kuwa na store, utafanya store, kwa sababu Bwana kuna jambo jipya analifanya kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Salimia, tingiza jirani yako, mwambie my neighbor, Bwana atakusaidia. Mwambie my neighbor, Bwana atakusaidia. Mwambie wacha woga wewe. Mwambie wacha woga wewe, Bwana atakusaidia. Yaani mnaogopanga vitu gani? Tulienda crusade hapa Francis, tulikuwa na 1800. Ilikuwa tayari imekatika ikabaki 800. Tukaenda crusade. Tumekodisha vyombo ambayo inabidi tulipe 15,000. Umwambie Yesu afume. Na tuko na ngapi? 800. Kufika kwa ground tukaweka stima ya 500. Kwa 800 imebaki ngapi? Vijana wenye wamekuja kuconnect tukanunua lunch ya 100 ngapi? 800 imebaki ngapi? So tukaanza crusade, lakini namshukuru Bwana, kama kuna crusade ilibariki maisha yetu ni crusade tuliyoifanya hapa kwa shule. Tulimaliza crusade tukiwa na zero balance. Sema zero balance. Sababu mwenye injili aliitetea na akatusaidia. Wewe unaogopa nini wewe? Tumefanya harusi na my wife, sema harusi. So tukaanza harusi, wakaniambia una nini? Nikamwambia nina Yesu, sinanga kitu ingine. Wakaniambia pastor, wacha joking. Nikamwambia si joke, inamaanisha. Wakaniambia tafuta watu wa kuingia komiti. My dear, nilitafuta watu na wale wote washirika wangu walikataa kuingia komiti. Nikarudi nikamwambia sina watu wa kuingia komiti, lakini Yesu ameniambia atawaleta watu. Sikia nikwambie, harusi hata bishop wangu akaniambia airisha, sababu pesa ya kukusaidia kanisa hatuna, jiweke next year.
Nikamwambia Bishop, nikubalie tu nifanye harusi, sababu Mungu aliniambia ni mwezi wa 8 mwaka huu. Hakuniambia next year, aliniambia mwaka huu. Akaniambia mimi nimeruhusu, lakini chochote kitatokea usivunjike moyo. Kanisa wasiposimama na wewe usivunjike moyo. Nikasema mimi sina shida, yani nitavunjika moyo ya nini? Sisuti niko nayo, gauni ni 500 kukodisha, yani navunjika moyo na nini? Wakikataa kutubeba na gari, tupande pikipiki nilikuwa nayo, niweke mke wangu hapa na niendeshe twende kanisani. Yani mimi nilikuwa nimemwandaa na nimejiandaa kwa njia hiyo. Sasa ona kitu kilitokea. Hiyo harusi ilikuwa harusi ya baraka. Magari zilipatikana, chakula ikapatikana, decoration ikafanyika. Imagine mpaka socks, nilinunuliwa socks na zile za ndani na masuti na kila kitu, na kila kitu ikafanyika kwa uzuri. Wakati tulimaliza harusi, nikauliza chairman, tuna deni ya pesa ngapi? Akaniambia, pastor, hatuna deni, tumebaki na balance. Nikasema Bwana utukuzwe. Watu walikula chakula wakabeba. Jina la Bwana libarikiwe. Tingiza jirani yako tena mwambie wacha uoga. Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia Bwana. Wewe wacha uoga. Unajua mumezoea kuishi kwa bajeti zenu. Umewahi ruhusu Mungu siku moja tu uhonje bajeti yake? One month tu akuonjeshe tu kabajeti kake. Wengine mtashikwa na kizunguzungu. Ninaomba Bwana kuonjeshe bajeti yake katika mwezi wa 8. Bwana akuonjeshe msaada wake mwezi wa 8. Mimi nimeonja Bwana akifanya shopping. Nimeonja Bwana akinipangia bajeti ya mwezi. Hata wewe akuonjeshe mwezi wa 8 kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Tusome hili andiko. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 3:22. Kumbukumbu la Torati 3:22. Kumbukumbu la Torati 3:22. Deuteronomy 3:22. Hii yangu neno la Mungu linasema msiwaogope, maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye atakayewapigania kwa ajili yenu. Msiwaogope, kwa maana Mungu Mwenyezi Mungu ndiye atakayewapigania. Yako inasema nini my dear?
Yangu inasema, at that time I earnestly prayed.
Yes. Aha.
Amen.
Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 3:22. Mungu awasaidie sana. Haya, Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. 31 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema muwe imara na hodari, wala msiwaogope au kutishwa nao, maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye anayekwenda pamoja nanyi, yeye hatawaacha, yeye hataacha kuwasaidia na hata watupa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msiwaogope hao, kwa sababu Mungu ataenda pamoja na wewe. Mungu atafanya biashara pamoja na wewe. Mungu atashughulika pamoja na wewe. Lakini anasema ya kwamba msiwaogope, kwa sababu yeye ataenda pamoja nanyi, atawapigania. Hiyo ni number 1. Number 2, atawasaidia katika jina la Yesu. Hebu angalia, wakati Mungu anapigana vita vyako, una hofu gani Francis? Una amani na utulivu wakati Mungu anapigana vita vyako. Lakini ametuahidi ya kwamba atatusaidia katika jina la Yesu. Na mwezi wa 8 Bwana akusaidie. Nasema Bwana akusaidie kwa yale yote ambayo yamekutia hofu. Ninakuombea msaada wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Ninakuombea msaada wa Bwana ipatane na wewe katika jina la Yesu. Jambo la 5, na tumalizie hapo. Kwa nini nisiogope pastor? Jambo la 5. Anasema ya kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Jambo la tano, kuna haki ya Mungu ambaye itakushikilia. Kuna haki ya Mungu ambaye itakushikilia. Anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Unaelewa maana ya haki? Ni neno wanatumia kotini. Kwa yule ambaye amenyang'anywa haki, anapewa haki. Kwa yule ambaye ameonewa bila haki kutumika, Uonevu unaondolewa na haki inafanya nini? Inaingia. In other words, yeyote amepewa haki, anapewa yale ambayo alikuwa ameyapoteza bila haki. Anapewa kile ambacho alikuwa amezuiliwa bila haki. That is why wanaweza kuja wakasema kanisa hii tunaifunga. Lakini tukishapewa haki, wale wale waliofunga wanarudi kufanya nini? Kufungua. Wanasema kuanzia leo mtafanya ibada. Kwa sababu gani? Tumeipokea haki katika jina la Yesu. Kuna watu ambao mmenyimwa haki katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa wazi. Mwezi wa 8 kuna haki ya Bwana itakubeba. Nasema kuna haki ya Bwana itakubeba katika jina la Yesu. Wewe usiogope, kuna haki ya Bwana itakubeba. Yeremia 30 verse 10. Yeremia 30 mstari wa 10. Yeremia 30 mstari wa 10. Yeremia 30 verse 10. Neno la Mungu linasema, mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, wala usifadhaike e Israeli, maana nitakuokoa huko mbali uliko. Nitakuokoa huko mbali uliko. Wengine mko mbali kiuchumi, wengine mko mbali kiamani, wengine mko mbali kiafya, wengine mko mbali hata katika utumishi. Bwana anasema umbali wako haumtishii, atakuokoa hata kama uko mbali. Hakuna umbali ambao utamsumbua Bwana ili ashindwe kukuokoa. Kwa hiyo umbali atakusaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo umbali haki yake itakuloketi katika jina la Yesu. Kwa hiyo umbali neema yako itakusaidia. Kwa hiyo umbali kibali chake kitakubeba katika jina la Yesu. Usiangalie umbali ulio ndani, hapana. Wewe jiconnect na Bwana na atakusaidia kwa jina la Yesu. Anasema na wazawa wako kutoka uhamishoni utarudi na kuishi kwa amani, wala hakuna mtu atakaye kuogopesha. Amen. Hakuna mtu atakaye kuogopesha. Amen. Na hilo ndilo neno la Bwana, na tumshukuru Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.